Inaitwa alkhuruj ala alhukam, tena nakusudia hukam almuslimin, kutoka nje ya taa ya utawala au nje ya taa ya watawala wa Kiislamu. Jambo hili halifai watu wakapanga njama za mapinduzi dhidi ya watawala. Ima khuruji ikawa kwa njia ya kupandikiza chuki za kuwachukia hao watawala, au kuchochea ili watawala wasitawale, au kuwapindua kabisa na kuwatoa katika madaraka yao. Yote haya ni sehemu katika sehemu za khuruji ala alhukam. Nasema mambo haya ni makosa, pamoja na kwamba wenye kuyafanya wanaitakidi kwamba wako katika jihad fi sabilillah. Hapa kwanza nitaanza kuzungumzia watawala Waislamu, alafu nitafuatishia nini hukumu ya watawala wasiokuwa Waislamu. Sisi Waislamu tutakapokuwa tunatawaliwa na watawala wasiokuwa Waislamu, au Muislamu ametutawala alafu akakufuru, tunatakiwa tufanye nini? Nitazisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika nitazisoma aqwali za wanawachuoni wa zamani waliotangulia, wanatuchorea njia ya kupita tufanye nini. Alafu tuangalie sisi tunavyofanya hivi sasa ni sahihi. Moja katika taratibu na misingi ya Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwatii viongozi Waislamu, na wala haishurutishi katika kuitwa kiongozi Muislamu kwamba awe lazima anahukumu sheria ya Kiislamu 100 kwa 100. Hakuna sharti hiyo, kwa mujibu wa hadithi tutakazoziona. Haya inayozungumza ni kwa mujibu wa hadithi tutakazozisoma, lakini moja katika utaratibu tuliowekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwatii viongozi. Na kusema namna hii haina maana kwamba twajipendekeza kwao, labda tunataka watusikie alafu kuna madaraka fulani watupe. Sisi hatuna shida na madaraka yao, twazungumza ule Uislamu unavyosema. Na kwa kuwa suala hili la kupambana na watawala limeingizwa katika moja ya namna ya jihad, na hao wenye kuyafanya hayo, nimelazimika kulizungumza. Kwa hiyo sisi hatutarajii kutoka kwao chochote, la jah wala mali. Hatutarajii kutoka kwao cheo wala mali, kwa sababu wadhifa na kazi tulizonazo za kuelimisha watu dini ni bora zaidi na ni aula na zina kheri kuliko kazi nyingine yoyote. Kwa hiyo hatutarajii kutoka kwao chochote. Kwa hiyo mtu afute dhana hii, tunazungumza kwa lengo la kuelimishana. Moja katika taratibu za Uislamu ni kuwatii wenye mamlaka, viongozi Waislamu, hata kama hawafuati mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo la yajuzu alkhuruju alayhim walau balaghu ghayata ad-dalal walfasad wa nihayata az-zaygh wal-inad, haitafaa kutoka nje ya taa yao hata kama watafikia mwisho ukomo wa upotevu na ufisadi. Walau balagha al-amru ila ad-darbi wa nahbi al-amwal, hata kama jambo litakwenda litafikia mpaka kiwango cha watu kupigwa na kuporwa mali zao.
Ukaja kiongozi akaja kukupora mali yako bila ya sababu yoyote, akataifisha mali yako, unaambiwa fanya subra, wala usifanye khuruji. Anayesema haya ni nani? Al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake, katika sahihi yake, Sahihi Muslim, ametaja hadithi kutoka kwa Hudhaifa, sahaba huyu Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma. Hudhaifa anasema, niliwahi kusema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, sisi tulikuwa katika shari, kwa maana tulikuwa katika jahilia kabla ya Uislamu. Fajaa Allahu bi khairin, Allah akaleta kheri. Fanahnu fihi, sisi tuko ndani ya kheri hiyo, kwa sababu umekuja wewe sasa sallallahu alaihi wasallam, wewe ni kheri na Uislamu uliokuja nao ni kheri. Fahal min warai hadha alkhairi sharrun, baada ya kheri hii kuna shari? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam. Akauliza tena, baada ya hiyo shari kuna kheri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam. Nikamuuliza tena, je, baada ya shari hiyo, kheri hiyo kuna shari? Akasema naam. Nikamuuliza kaifa, vipi? Qala yakunu ba'di, mahali shahid, yakunu ba'di a'immatun la yahduna bihudai wala yastannuna bisunnati wasayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin fi juthmani insin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shari hiyo ni kwa kuwa watakuja viongozi baada yangu, hawatawaongoza watu kwa muongozo wangu, hawatafuata sunna zangu, kwa maana wako mbali na dini. Ikiwa mtu haongozi watu kwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba yuko mbali na dini, yuko katika shari, hafuati sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na isitoshe watasimama kwa wao watu ambao wana nyoyo za mashetani. Qulubu wasayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin, watasimama watu nyoyo zao ni nyoyo za mashetani, fi juthmani insin, lakini ziko ndani ya viwiliwili vya wanadamu. Ukimwangalia ni binadamu, anavaa suti akafunga tai, kamaona kapendeza, amekuwa mzuri, kaonekana ni muungwana. Sasa huyu afaa kuongoza, aonekana binadamu, lakini kumbe moyo wake ni moyo wa shetani. Bila shaka ni wasifu mbaya kabisa huo. Hudhaifa asema, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa asna'u ya Rasulallahi in adraktu dhalik, nifanye nini? Kitu gani cha kufanya ya Rasulallahi nikilidiriki hilo? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasma'u wa tuti'u lil-amir, tasma'u wa tuti'u lil-amir, unachotakiwa wewe uwe msikivu, msikilize na umtii amir, kiongozi huyo. Wa in duriba dhaharuka, hata kama mgongo wako utapigwa ukachapwa viboko, wa ukhidha maluka, na ikachukuliwa mali yako bila sababu yoyote, fasma wa atii, unatakiwa uwe msikivu na mtiifu, sikiliza na utii. Hadithi hii iko katika Sahihi Muslim, hadithi nambari 4761. Iandikeni mkaitafute muiangalie kama mje kuisikia. Hadithi nambari 4671. 4761, 4761, 4761. Mara nyingi watu wa batil huwatumia watu wafanye khuruj dhidi ya watawala wao kwa sababu ya mambo haya. Waonevu wanatuonea, viongozi mafisadi, Waiba mali lazima aondoke. Watu wakataka kuwaondoa kwa mabavu, wanaondolewa kwa mabavu, na wanaitakidi wenye kufanya hivyo kwamba wako katika jihadi. Nazungumza hali ya kiulimwengu, haya ni matukio yashawahi kutokea ulimwenguni. Hawa wanaofanya hivi wanafanya makosa, na wanapopigana na huyo kiongozi hawapo katika jihadi, hata kama wao wataita jihadi. Popote pale utakaposikia kuna kundi la waasi wapigana na mtawala wao, hata kama waasi wao hao watajiita kwamba wako katika jihadi, ujue kwamba hiyo siyo jihadi fi sabilillah. Nadhani tuko pamoja, kwa sababu hadithi zinatufundisha tufanye subra. Kwa hiyo haitafaa kufanya tashhiri, khatibu akapanda juu ya mimbari siku ya Ijumaa au kwenye jukwaa uwanja wa wazi au mahali popote pale, akaanza kutaja makosa na aibu na kasoro alizonazo mtawala. Haifai, haitafaa, ni makosa, kwa sababu taratibu hizo zitapelekea watu wafanye khuruji. Kinachofaa ni kuyakosoa makosa hayo bila kumwonyesha kidole yeye. Tataja makosa tu kwamba jambo fulani ni makosa, qala Allahu wa qala Rasul, lakini sio taughiru suduri nnas, ni kuzijaza chuki nyoyo za watu, kuwachukia watawala wao, ni makosa. Kinachotakiwa ulikosoe kosa kwa ujumla, au Allah akikupa nafasi sasa, umekutana naye uso kwa uso, wewe na yeye, pengine una mamlaka hayo, pengine umeitwa Ikulu, haya njooni mwasemaje? Sasa hapo kaseme, kwa sababu afdalul jihadi kalimatul haqi inda sultani jair, walindiyya huna taqtadi almushafaha. Kwa hiyo bora ya jihadi sasa hapo unapokuwa sasa ushapata upenyo huo, bora ya jihadi ni kuzungumza neno la haki mbele yake. Sasa mwambie, sio kwenye mimbar ukasema afdalul jihadi kalimatul haqi inda sultani, uko juu ya mimbari waambie watu wa Kaloleni, sio sawa, ni mafuhumu ya khata. Kama ameingiza taratibu za riba katika mujitama ambao hauna riba, Waislamu wanakula riba, watu wanakula riba, kataza riba, kataza riba kwamba hii si sawa. Wanahalalisha kadha au wanaruhusu kadha na vitu kadha na vitu kadha, vikataze vitu hivyo, zungumza kwa kadri ya istitaa yako. Ama kumpointi yeye sasa ukampa fulani bin fulani, si katika utaratibu wa Uislamu. Anayedhani kwamba huo ndio utaratibu wa Uislamu atakuwa amekosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya, anayetaka kumnasihi mtawala asimdhihirishie mbele za watu, dhahiri shahiri, asimwambie mbele za watu. Man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya, anayetaka kumnasihi mwenye mamlaka, mwenye madaraka, mtawala, asimwambie mbele za watu. Waliyakhudh biyadi, au kamate mkono wake, waliyakhlu bihi, akae faragha. Fa in samia minhu fadhak, ikiwa yeye atakaomwambia sasa akimsikiliza itakuwa ni kheri, ndio hivyo inavyotakiwa. Wa illa adda alladhi alayhi, asiposikiliza akaambiwa maneno ya sawasawa akapuuza, atakuwa yeye mfikishaji amefikisha wajibu alionao. Tayari ushafikisha wajibu wako wewe. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amepokea maneno haya, ameyataja maneno haya al-Imam Ibn Abi Asim Katika kitabu chake As-Sunna kutoka kwa sahaba anaitwa Iyad ibn Ghanm radiyallahu anhu, Iyad ibn Ghanm ibn Zuhair ibn Abi Shidad al-Fihri radiyallahu anhu wa ardahu. Maneno haya ameyataja al-Imam au ameyapokea al-Imam Ibn Abi Asim katika kitabu chake As-Sunna. Andika namba ya hadithi, hadithi nambari 1096. Na Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala amesahihisha hadithi hii katika Dhilalul Janna katika ukurasa wa 514, katika Dhilalul Janna 514. Kwa hiyo wanaposimama watu wakaanza kuwakosoa watawala mbele za watu, watakuwa wamekhalifu sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unaambiwa wewe isma wa ati lilamir, tasma'u lilamir wa tasma'u wa tuti'u lilamir wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka. Sikilize mtawala na mtii, hata kama utapigwa, hata kama utachukuliwa mali yako, twaibiwa, twakamuliwa, twadhulumiwa, twanyanyaswa, twafanyiwa hivi, fasbir fasma wa ati wasbir. Unatakiwa wewe uwe msikivu na uwe mtiifu na ufanye subra. Ukiweza kumfikishia uso kwa uso, sasa fikisha kama utaweza hivyo. Huwezi, fanya subra. Ni matatizo mangapi sisi yanatukumba kutoka kwa watawala wetu, hatuna subra, Waislamu yani ujumla katika ulimwengu. Na yule aliamsha subra ambaye huyo mnafiki, mnafiki mkubwa yule. Wale ndio wanawachuoni wanaolea watawala, wanawachuoni wa watawala wale. Kwani sasa hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hizi akwali za wanawachuoni sisi tuzipeleke wapi ikiwa wao watakosea na sisi tukosee? Ni mfano wake ni kama kusema, ni yule mfano mtu anasema maadamu amezini na mke wangu nitazini na mke wake, si ndio hivyo? Waliyadhu billah, kwamba walipa hivyo. Watu hawalipi hivyo, kwamba maadamu yeye kafanya dhulma akakukosea na wewe wakosea, la, wewe unatakiwa ufuate taratibu za kisheria. Sasa sikilizeni maneno aliyosema mwanawachuoni mmoja mkubwa katika wanawachuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa, naye ni Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi, alipokuwa akisherehesha kitabu Al-Aqidatu at-Tahawiyya cha al-Imam Abu Ja'far at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, anasema maneno yafuatayo. Soma katika Sharh al-Aqidatu at-Tahawiyya, takutajia na juzuu na ukurasa. Anasema wa amma luzumu ta'atihim wa injaru, ama suala la kulazimiana na utiifu kwa viongozi hata kama wamefanya maasi, wamefanya dhulma, wamevuka mipaka, faliannahu yatarattabu ala alkhuruji an ta'atihim min almafasidi adhafu ma yahsulu min jawrihim, ni kwa sababu yanapatikana katika kutoka nje ya taa zao yanapatikana mambo mabaya zaidi ya yale yaliyopatikana katika dhulma zao. Watu wakiamua kutoka nje ya taa zao wakawasi watawala na wakataka kuwapindua, kuna ufisadi mkubwa zaidi utakaopatikana zaidi ya ule waliofanya hapo kabla. Bal fi sabri ala jawrihim min takfiri as-sayyiati wa mudha'afati al-ujur, bali kunapatikana katika kuvumilia juu ya ile dhulma yao wanaoifanya na ujeuri wao, kunapatikana kufutiwa madhambi na kuzidishiwa ujira. Fa inna Allaha ta'ala ma sallatahum alaina illa lifasadi a'malina waljaza'u min jinsi al-amal. Imamu Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala anasema fa inna Allaha ta'ala ma sallatahum alaina illa lifasadi a'malina, Allah ta'ala hakuwasaliti wao dhidi yetu sisi, wakawa wao ndio watawala tena wababe dhidi yetu, isipokuwa ni kutokana na ubaya wa matendo yetu. Waljazau min jinsi al-amal, na siku zote malipo yanatokana na ile jinsi ya amali uliyoifanya, utalipwa kile ulichokitenda. Kwa hiyo mujtamaa muovu uliokuwa na shari, ulio na dhulma, mtawala wao atakuwa dhalim. Mujtamaa uliojaa ufisadi, mtawala wao atakuwa fisadi. Mujtamaa uliojaa ubabe, mtawala wao atakuwa mbabe. Aljazau min jinsi al-amal. Anaendelea anasema, faalaina alijtihada fi listighfari wattaubati wa islahi al-amal. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kujitahidi katika kuomba msamaha, kufanya istighfar na kufanya tauba na kutengeneza amali zetu. Qala ta'ala wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Amesema Allah tabaraka wa taala, na misiba yoyote iliyowapateni nyinyi au haukuwapateni nyinyi msiba wowote isipokuwa ni kutokana na yale ambayo yamechumwa na mikono yenu, na Allah anasamehe mengi, wa ya'fu an kathir. Kwa hiyo mtihani wowote unaowapata ni kutokana na yale mnayoyatenda. Sisi hatukupatwa na mtihani wowote isipokuwa ni kutokana na matendo yetu tuliyoyafanya. Kwa hiyo ukiwa huu ni mtihani umetufikia sisi kuwa na watawala wasiokuwa na imani na huruma, wasiotujali, wasiojali dini mathalan, sababu yake ni kwamba ni sisi wenyewe tumefisidi katika amali zetu. Anaendelea, hiyo ni aya katika surati Shura ya 30. Akataja nyingine, qala ta'ala awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hiyo ni aya ya 65 katika surat Ali Imran. Allah anasema pale ulipokupateni nyinyi msiba, nyinyi mmeshawatia msiba wao mara mbili. Anawakumbusha Waislamu walipoadhibiwa au walipopatwa na mtihani wa kushindwa na makafiri katika vita vya Uhud, kwamba nyinyi mmepata mtihani katika vita vya Uhud hivi, wameuawa Waislamu 70, lakini na nyinyi mliwatia msiba makafiri mara mbili yake katika vita vya Badri. Katika vita vya Badri nyinyi mliwaua 70 makafiri na mkawateka 70. Kwa hiyo qad asabtum mithlaiha qultum, nyinyi mkasema sasa, anna hadha, msiba huu watokea wapi? Haya mambo ya kwenye Badri, haya mambo ya Uhud yaliyotusibu sisi yametoka wapi? Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie, qul, sema, huwa min indi anfusikum, msiba huo watokana kwenye nafsi zenu. Simliasi pale, mliambiwa msiondoke, lakini waasaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mliasi pale baada ya kuwa Allah amekuonyesheni kile mnachokipenda, ndio mkapata mtihani huu. Kwa hiyo kosa moja, mtihani ndio kama huo. Anasema tena, amesema Allah, ma asaba min hasanatin famin Allah wama ma asabaka min hasanatin famin Allah wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik wa arsalnaka linnasi rasula wakafa billahi shahida. Katika suratu Nisa ya 79. Allah anasema ule uliokupata wewe, yale yaliyokupata wewe katika wema, katika mambo mazuri yatoka kwa Allah. Kama kuna kheri yoyote umeipata yatoka kwa Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna yoyote katika neema isipokuwa yatoka kwa nani? Kwa Allah. Wama asabaka min sayyi'ah, na yale yaliyokupata wewe, yaliyokusibu wewe katika maovu, famin nafsik, yatokana na nafsi yako wewe, wewe ndio umesababisha. Wa arsalnaka linnasi rasula wakafa billahi shahida. Kadhalika Allah anasema wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun, bas kama hivyo Tunawatawalisha baadhi ya madhalim juu ya madhalimu wengine kwa sababu ya yale wanayoyachuma. Tunawatawalisha madhalim juu ya madhalimu wenzao. Wakadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'da bima kanu yaksibun. Kama hivyo inavyokuwa ndivyo inavyokuwa, tunawatawalisha baadhi ya madhalim juu ya madhalimu wengine juu ya baadhi ya madhalim kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma. Suratul An'am aya ya 149. Anamalizia al-Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi kwa kutupa ushauri, anasema fa idha arada ar-ra'iyatu an yatakhallasu min dhulmi al-amiri adh-dhalim falyatruku adh-dhulma. Raia wakitaka kujinasua, wakitaka kujikomboa kutoka kwenye mikono, kutoka kwenye dhulma ya amiri mtawala aliyedhalim, waache dhulma wao kwanza, wao wenyewe kwanza waache dhulma. Kwa hiyo usipige kelele tu twadhulumiwa, ina maana kwamba sisi kuna dhulma tumeifanya. Lakini mtu anaweza kusema kama ni dhulma, makafiri wanafanya dhulma sana, sio? Ukiangalia nchi za Europe huko, Amerika ya Kusini, Amerika yenyewe watu wanafanya dhulma kabisa, wanafanya uasi, wana maasi Allah tabaraka wa taala, lakini mbona ndio wanazidi mbele? Umesahau wewe kwamba wale makufar Allah tabaraka wa taala anasema kwamba sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Wale wanafanya istidraj, tunawapa kidogo kidogo, tunawavuta kidogo kidogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflitu. Allah huwa anampa muda dhalim kafir, umpa tu, fanya maasi anamzidishia tu, tukija tukimkamata hatutamwachia. Kwa hiyo wale makafiri na kufuru yao na ufasiki wao, Allah tabaraka wa taala anasema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, sisi tunawavuta kidogo kidogo, tunawapa tu, fanya hivi tuwapa tu, waongezee, wajiona wao ndio wajanja. Ama Waislamu Allah tabaraka wa taala anawapatiliza hapa hapa duniani kabla ya akhira. Kosa moja adhabu yake utaiona, kama alivyowafanya Waislamu katika Uhud. Kwa hiyo hii ndio tofauti iliyopo. Kwa hiyo hali tunayoiona sisi katika maisha yetu na dhiki tunayoiona ni kwamba sisi tuna dhulma tunazozifanya, kuna matatizo tuko nayo, lakini hatutaki kuyajua ni matatizo gani. Hatuyataki, hatutaki kuambiwa. Tunataka tuache hivyo hivyo, tupambane tu, na mapambano hayo hayataleta tija yoyote. Kwanza ni kwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pili, hakuna nusra itakayokuja. Kwa hiyo katika mambo yanayopewa sura ya jihadi ni masala ya watu kupambana na watawala, kupambana nao kwa silaha au kupambana nao kwa maneno. Watu wa sampuli hii wanaitwa khawarij, wale ambao daidani yao na mwenendo wao wanaposimama kwenye durusi zao, kwenye mihadhara yao, kwenye hutuba zao ni shutuma dhidi ya watawala, wanaitwa khawarij. Wametoka katika msingi wa sunna. Wale wanaoingia wakapambana ni makhawarij sasa wenyewe, na hawa wanaokaa wakashawishi na wakachochea wanaitwa qaadiya. Khawariji hawa ni kundi la qaadiya, ni watu ambao wao wamejificha, wamekaa, lakini wanafanya uchochezi, na haya ni makundi yalikuwepo hapo zamani. Na hawa qaadiya ni shar, ni waovu zaidi kuliko wale wenye kupambana. Na haya yana maelezo mengi sana tangu hapo zamani, tangu enzi za maimamu. Si mnafahamu kwamba utawala aliozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba uko katika mfumo sahihi wa kiutume ilikuwa ni miaka 30 tu, kama anavyosema khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa unaokwenda kwenye manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yangu mimi ni miaka 30 tu, nao ni kutoka baada ya kufariki kutoka Abu Bakar Siddiq mpaka utawala wa Al-Hasan miezi 6, Hasan ibn Ali bin Abi Talib mpaka mwaka 41, ni miaka 30 imeisha.
Thumma mulkum ba'da dhalika, kisha ni ufalme baada ya hapo, kisha ni ufalme baada ya hapo. Kwa hiyo ukafuatia ufalme. Zikaja zama za Bani Umayya, walikuwa ni wafalme. Akitoka baba anakuja mwana, akitoka mwana anakuja mjukuu, akitoka mjukuu anakuja kitukuu, akitoka kitukuu kinakuja kirembwe, akitoka kirembwe kinakuja kisukurunya, hivyo hivyo wanarithishana tu. Walipotoka wale mwaka 132 Hijiria, daula Umawiya ilipoanguka ikasimama daula Abbasia, familia ya Abbas. Mnafahamu nyinyi kina Safah, kina Abu Jaafar al-Mansur, kina wakatawala, kina Maamun, kina Harun al-Rashid, kisha al-Amin, kisha al-Ma'mun, kisha al-Mu'tasim, wakafuatia hivyo mpaka mwaka 656. Zikaja duwailati zikaendelea. Kweli ufalme. Sasa wako katika hao walikuwa ni watu wasusuavu, waovu, wamewaadhibu maimamu kama Ma'mun alimwadhibu Imam Ahmad bin Hanbal, akamchapa bakora, akamfunga jela bila sababu yoyote. Sababu ni bidaa yake aliyoizusha. Anawalazimisha watu lazima waseme kwamba Qur'ani ni kiumbe. Wengine wakaogopa jela wakasema, Imam Ahmad akasema la, Qur'an ni kalamu Allahi ghairu makhluq, minhu bada wa ilayhi yaud. Ikawa ni sababu ya kupigwa. Watu walipokwenda sasa wanamtia maneno Imam Ahmad kwamba awashajiishe watu. Imam Ahmad anasikilizwa na umma. Lau angesema Baghdadi pale kwamba huyu hatufai tumng'oe, angetoka Maamun. Akasema la, hatukuamrishwa sisi kufanya namna hiyo, ni kinyume na sunna. Kwa hiyo hii ni nukta moja katika mambo ambayo yanahesabiwa ni katika jihadi na hali ya si jihadi, ni suala la khuruji. Leo ni maafa mangapi yametokea Libya? Roho za watu wangapi wameangamia? Tayib, kweli Gaddafi alikuwa, Muammar al-Qaddafi alikuwa ni taghi mutakabbir, anafanya dhulma, dhalim, ghashim, anaua watu kwa dhulma. Lakini lau wangefanya subra ingekuwa ni kheri kwa wao. Lau wangefanya istighfar, wakafanya tauba, wakafanya islahi za amali walizokuwa nazo, wakabadili yale maovu walionayo wakayatenda mema, Allah angewatosha na shari yake. Lakini wakaingia wao wenyewe, wakajitegemea wao wenyewe, wakapambana naye, wamemuua. Lakini madhara yaliyopatikana ni makubwa zaidi kuliko kuuawa Gaddafi na kuliko kuondolewa kwake. Mtu anasema kuna madhara gani? Mbona mambo yanakwenda vizuri? Roho ngapi zimeangamia za Waislamu? Waona kitu kidogo hicho? Kuondoka hii dunia ni jambo jepesi kuliko kuuawa mu'min. Kuvunjwa Alkaaba jiwe baada ya jiwe ni jambo jepesi tu kuliko kuuawa Muislamu asiyekuwa na hatia yoyote. Yaani lau kwamba sheria ya Kiislamu kwamba bwana sisi itakatumuue huyu, makafiri wasema tutamuua huyu au tuivunje Alkaaba, basi Uislamu utamwambia haya, vunjeni Alkaaba kama sisi tuna uwezo, mwacheni huyu Muislamu, kwa sababu damu yake ni ghali mbele ya Allah tabaraka wa taala. Leo Waislamu wangapi wamekufa Libya? Waislamu wangapi wanakufa Syria na nyumba zao kuvunjwa, miji ikachomwa moto, wake na watoto wadogo, wazee na wagonjwa, watu wangapi? Sasa Uislamu hautufundishi namna hiyo. Siyo jihadi, hiyo sio jihadi fi sabilillah. Intabihu, mtu asije akasema jihadi. Hakuna jihadi ya sampuli hiyo. Tayib, katika mambo ambayo pia vile vile yanapewa sura ya jihadi, hii nimelimaliza. Kama mtakuwa na maswali mtakuja kuuliza, lakini nimezisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hili. Jambo jingine ambalo linapewa sura ya jihadi, tayib, afwan, kabla sijafika mbele, haya hao ndio watawala mathalan ni Waislamu. Je, akiwa anatutawala sisi si Muislamu, kwa maana ni kafir wa kuzaliwa au ameritadi baada ya kututawala, inakuwaje habari yake?
Kuna akwali nyingi za wanawachuoni ambazo sikuzisoma kwa sababu sikutaka, sio mada ya msingi suala la khuruj ala alhukam, lakini kuna akwali za Imam Nawawi. Ukirejea katika sharhi ya hadithi hii katika Al-Minhaj sharhi Muslim ibn Hajjaj utapata maelezo kidogo ya kutosha Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala kuhusu swala hili. Katika Al-Minhaj kitabu Al-Imara juzuu ya 12 ukurasa wa 432 hadi 433. Ili kwa kukusaidia tu, rejea chapa ya Darul Maarifa iliyochapishwa Beirut, Lebanon, chapa ya pili, chapa ya 8 mwaka 1422 Hijiria. Irejee chapa hiyo. Haya maelezo kwa kirefu juu ya hadithi hizi utayapata. Nadhani tuko pamoja. Sizungumze tu kwamba wapi baraka wanaochuoni, utawakufurisha na utawatia kwenye unafiki, utawatukana wanaochuoni, utatukana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya ujinga wako. Eti una jaziba sana na ghera sana ya Uislamu, lakini ujinga umekukalia mbele ya macho yako, ukaanza kuwatusi wanaochuoni na kuzikejeli hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa hasara ni yako wewe. Sasa Waislamu watakapokuwa wametawaliwa na asiyekuwa Muislamu au wametawaliwa na Muislamu aliyekufuru, kwa maana kwamba asili yake alikuwa taraa ni Muislamu, lakini taraa alayhi al-kufru, ukafiri umezuka kwake yeye kwa kuwa ameritadi. Sahihi katika hili kuna tofautiana, kuna ikhtilafu za hali kama wanavyoeleza ahlul ilm. Ikiwa Waislamu wao wana nguvu, wana sauti ya kuweza kumuondoa mtawala huyo, wanatakiwa wamuondoe, tena kwa sharti pasipatikane madhara yoyote, kama anavyosema Imam Ahmad, Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, in amkanahum dhalika, likiwezekania kwa wao hilo. Ama ikiwa la yastati'un, hawawezi, fala yajuzu lahum an yataharashu bidhalamati alkafara, haifai kwa wao kuwachanganisha watu na watawala madhalim makafiri, lianna hadha yaudu ala almuslimina bidharari walibada, kwa sababu hili madhara yake yatarudi kwa Waislamu na wataangamizwa Waislamu. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam asha bimakka, asha fi makkata 13 sanatan baada albitha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 13 baada ya kupewa utume akiwa yuko Maka. Walwilayatu lilkuffar, na utawala ni wa makafiri. Makafiri ilikuwa ndio utawala Makka, na yeye na waliosilimu katika masahaba zake walikuwa wakiishi pamoja, lakini hawakuweza kupambana na utawala wa kikafiri. Masi yametangaa kila mahali na shirki, bali mahali wanapofanya ibada, pale mahali wanapofanya ibada kwenye Kaaba, ndani ya Kaaba kuna masanamu 360. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua hii ni nyumba ya Allah, imewekwa kwa ajili ya kuabudiwa yeye Allah tabaraka wa taala peke yake, na hawa washirikina wameitia najisi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakupigana nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu alishindwa. Kwa sababu alishindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasubiri na wala hakuamrisha masahaba zake kupigana katika hilo. Kwa hiyo huo ndio mfumo wa Uislamu. Waislamu wakiwa wako chini ya utawala wa kikafiri, wako chini ya utawala wa kikafiri ambao wao hawana mamlaka ya kuweza kuuondoa utawala huo kwa amani. Fa innahum yatamassakuna biislamihim wa biaqidatihim wa yad'una ila Allah. Wanachotakiwa kufanya wao, wanatakiwa wao washikamane na dini yao, Uislamu wao na itikadi yao, na wao wanawalingania watu kwenye itikadi yao. Fursa ya kuwalingania watu kuita kwenye dini na kulinganiana wenyewe kwa wenyewe kurudi kwenye dini na kusomeshana dini ndio ifanyike katika kipindi hicho. Salah katika watu ipatikane. Allah tabaraka wa taala atatotosha na watawala makufar walau baada hin. Njia nyingine yoyote itakayotumika itakuwa sio njia sahihi. Jambo jingine sasa, hii ilikuwa ni tambihi ilikuwa naitoa, itakapokuwa sisi tumetawaliwa na wasiokuwa Waislamu.
Nidhamu na utawala si ya Uislamu, na hatuna mamlaka au hatuna uwezo wa kuiondoa. Si masala ya kupambana, yani kupambana uso kwa uso kwamba tusuguane nao, la, si utaratibu. Hawa hawakusalitiwa juu yetu isipokuwa kwa sababu ya maovu yetu tuliyofanya sisi Waislamu. Kuna mahali tumekosea, bila shaka tunatakiwa tuparekebishe, tuweke mambo sawa sawa, tunyooshe ili mambo yetu yaende sawa. Kinyume cha hivyo itakuwa dhulma hiyo haiondoki. Na mapambano utakayofanya, dawa utakayoifanya kuwalingania watu, kuwarudisha watu katika sawa, hiyo pia ni moja katika jihadi fi sabilillah. Jambo jingine ambalo linapewa sura ya jihadi ni almudhaharat walidrabat. Hizi ni kadhia mbili tofauti, lakini zinafanana. Almudhaharat, neno hili ukilizungumza kwa lugha ya Kiarabu, tafsiri yake kwa Kiswahili inaweza kuliita kwa maana ya maandamano, na alidrabat kwa Kiswahili tunasema migomo, maandamano. Maandamano pia yanapewa sura ya jihadi, ikawa watu wanatoka, wanapambana, wanadhihirisha hisia zao, kwa sababu mudhaharat ni khuruju majmu'atin minan nasi kathirat au qalila, ni kutoka mkusanyiko wa watu, kundi la watu, wawe ni kidogo au wengi, fi shawari, wanatoka barabarani, yahmiluna shi'arat, wakawa wanabeba mabango maalum na nembo zao maalum, wana kauli mbiu yao, wanatoka na mabango yao, yad'u bid'awatin munadhama, tena kwa wito maalum uliopangiliwa, au hizbin, au kwa wito wa chama, au haia, au kitengo fulani, kwa maana ya jumuiya fulani au taasisi fulani au watu wa sampuli fulani, rasmiya au ghairi rasmiya, iwe ni haia rasmi au sio rasmi, lakini ni chama au kikundi fulani kimejitokeza kikiwa kina nembo, lakini kimetoka barabarani kwa lengo lilmutalabati bishaiin ma, kwa ajili ya kutaka kitu fulani, tunataka hiki, au awili i'tirad bishaiin ala shay'in ma, au kwa ajili ya kupinga kitu fulani, au tabiri an ra'yi ma, au kwa lengo la kuelezea rai fulani. Tumetoka tunapinga kitu fulani, tumetoka tunataka kitu fulani, tumetoka tunataka kudhihirisha rai fulani. Hii inaitwa mudhaharat. Jambo hili ni walidatun fil Islam mustawrada, jambo hili ni jipya kwenye Uislamu, limeletwa min qibali al-a'da'i min al-yahudi wan-nasara, kutoka kwa maadui miongoni mwa Mayahudi na Wakristo, ndio wenye mambo hayo. Walaysat min al-islami fi shay'in, na jambo hili halimo kabisa kwenye Uislamu. Bid'atun fi din, ni bid'a katika dini. Walaysat tariqatan sahihatan litaghyiri al-munkari, na wala sio njia sahihi ya kukataza munkar kama wanavyodai wenye maandamano. Bal taudu au ala almuslimin, ghaliban ala almuslimin ma huwa ashaddu min almunkar alawwal, isipokuwa kutarudi munkari mkubwa zaidi kwa Waislamu kuliko ule munkari wa kwanza. Ghaliban inakuwa namna hiyo kwenye jambo ambalo halimo, kwa sababu halikutoka kwa Waislamu na sio njia ya kukataza munkar. Maandamano, hata kama serikali imeidhinisha kwamba haya andamaneni, ni makosa, haikubaliki kwa sababu ni bid'a. Na jambo hili lina madhara mengi na mafasidi mengi. Andika. Moja, kwanza ni kujifananisha na makafiri katika jambo la dini yetu, kwa sababu hili tuliingiza katika dini. Twapinga, tukubali, dini yetu ichezewi, kwa kuwa tulifanya ni sehemu katika dini na ni njia ya kukataza munkar. Na maandamano, unataka kujua kama ni sehemu katika dini, mara nyingi huanza misikitini na yakaasisiwa misikitini na yakabebeshwa sura ya Uislamu.
Kwa hiyo ni kujifananisha na Mayahudi na Manasara katika jambo la dini yetu, lianna hadhihi al-a'mal min qibalihim jaat, kwa sababu matendo haya yametoka kutoka kwao, yamekuja kutoka kwao. Hilo ni moja, kujifananisha na makufara. Jambo la pili, hiya wasila min wasaili al-khuruj ala al-hukam, ni njia moja katika njia za kutoka, za kufanya khuruji, kutoka nje ya taa ya watawala. Tumeona jambo la kwanza, jambo la kutoka katika taa ya watawala, namna lisivyofaa ni jambo baya. Sasa moja katika taratibu zenye kupelekea huko ni maandamano. Tatu, yahsulu bisababiha min za'za'ati al-amni wal-istiqrar wa itharati al-qalaqil wal-fitan, kwa sababu ya maandamano hupatikana kutetereka kwa amani na kupatikana fitna. Na hili liko wazi, amani hutetereka ghaliban, mara nyingi inakuwa namna hiyo, na nyinyi mnashuhudia katika mji huu wa Arusha, mnashuhudia hayo. Jambo jingine, yahsulu fi kathirin minha alikhtilafu baina arrijali wan-nisa. La nne hilo, hupatikana katika mara nyingi katika mambo hayo mchanganyiko baina ya wanawake na wanaume, ikhtilaf, na yatazuia. Sasa wanawake kwao, wanaume kwao, hawaelewi, mchanganyiko tu unakwenda. Yahsulu bisababiha fi kathirin min alahyan min musadamat baina almutadhahirin wa baina rijali al-amn wash-shurta yaruhu dhahiyatuha alkathiru min almuslimin au min altarafain. Hupatikana kwa sababu yake, mara nyingi hupatikana kwa sababu ya maandamano, mgongano baina ya waandamanaji na askari, na hatima yake watu wengi wanapoteza roho zao katika pande zote mbili. Utasikia askari wameuawa, na huku ukisikia mara nyingine raia wameuawa kwenye kuandamana. Sababu nini? Jihadi fi sabilillah. Hamna jihadi hapo. Nukta nyingine, تتعرض بسببها الكثير من المصالح العامة والخاصة للسلب والنهب والتخريب. Mara nyingi kupatikana kupitia maandamano uharibifu mkubwa katika sekta za kiserikali au sekta binafsi. Uharibifu hupatikana, watu wakaanza kupora na kuiba na kuharibu. Mara wasikia ofisi imechomwa moto, mara gari limechomwa moto, mara watu wameingia wameiba mahali fulani. Nilitoa mfano siku moja maandamano ya IPK na yale kule Kenya, Islamic Party of Kenya, chama cha Waislamu cha kina Balala wakati ule na kina Islam Khiyar. Watu wanafanya maandamano, wakifika mahali kwenye vibanda vya Wameru watu waingie wakapora mirungi. Mtu ajisifu imetoka na gomba kilo 3. Wewe sio kwenda kupiga jihadi wewe. Sio kwenye maandamano unapiga mrungi wa kazi gani? Wakipita kwenye mabaa wanapora, wengine wakwambia nimeibuka na mzinga wa konyagi. Watu waiba, fanya hivi, na fal takhrib, si sawa. Kuonyesha kwamba ni jambo ambalo halifai. Tataatalu bisababiha alkathiru min almasalih al'amma walkhassa وتقطع الطرق وتغلق المؤسسات العامة والمحلات التجارية. Pia hupatikana kwa kupitia maandamano kutokea masala kufungwa sehemu zile za kibiashara, sehemu za hasa za watu za public, au kama masoko yanafungwa, watu waende sokoni, mashule pengine yasifunguliwe kwa sababu ya maandamano. Shughuli za ujumla za watu katika siku hiyo zitaathirika, na kadhalika shughuli za watu binafsi, wenye maduka yao wataogopa kufungua, wenye migahawa yao hawatafungua, wenye shughuli zao hawatafanya, kwa sababu wajua kwamba kuna vibaka na waporaji. Ni msafara wa mamba ule, kenge pia wamo. Kwa hiyo wajua pamoja na takbira zitakazopigwa, lakini vibaka watakuwepo, watapora tu. Watu wanafunga shughuli zao, njia zafungwa, watu wakachoma matairi.
Nini sasa? Ndio Uislamu umetufundisha namna hiyo. Kadhalika kuna ighfalu at-turuq ash-shar'iyya fi hal al-mushkilat wa islah al-awda'. Kwa kutumia njia hii watu wanaghafilika kuzitumia zile njia za kisheria zinazotakikana katika kutatua matatizo. Zile njia za kisheria watu wanaziacha, wanaona kwamba wakifanya hivi tutafanya maandamano, wakifanya hivi tutafanyaje, Waislamu tutafanyaje maandamano. Jamani, zile njia za kisheria watu wanaziacha sasa, kwa sababu siku zote haitaingia bid'a mahali popote pale isipokuwa sunna itakufa kwa kadiri ya bid'a. Ukileta bid'a ina maana kwamba umeua sunna, na jambo hili limekuja kuua ule utaratibu wa kisheria unaotakiwa utumiwe katika masala ya matatizo, na watu wenyewe wakaitakidi wako katika jihadi fi sabilillah. Kadhalika nukta nyingine, i'ta'u a'dai lislam adh-dhara'i litadakhuli fi biladi lmuslimin, ni kuwapa makafiri tena fursa ya kuingilia kwenye miji ya Waislamu. Mwafanya mambo yenu ndani, mwaandamana, mmekosana, wasikie Umoja wa Mataifa waambiwa, mara wanajeshi wameingia, wanakuja kutengeneza, lakini lengo lao ni kutaka kupora mali za watu na kufanya upelelezi na kufanya hiki na hiki. Na haya yametokea Libya, yametokea nchi nyingi, lakini moja ni Libya. Walipoandamana mwisho wakapigana, walipopigana Umoja wa Mataifa wakaingia katikati, wanasema Umoja wa Ulaya, majeshi ya Ulaya NATO, wakenda wakapiga, wakaiba walivyoiba, wakaondoka zao. Alafu wakawaambia wale raia, kisha wakaambiwa watu wa Libya, nchi kitulia mtalipa gharama. Hawa watu wao sana. Lakini nani kawaleta hawa? Sisi Waislamu wenyewe tulikuwa nayo, tumeminyana kwa kutumia njia ambayo si ya kisheria. Sasa maadui wameingia, alafu sasa wanakuja kufanya wanachokitaka, kisha zile gharama, yani ule uharibifu wote waliofanya tutaja ugharamia sisi. Mtaletewa tu karatasi kwamba bili yetu hiyo sisi tulitumia katika vita hivi bilioni 600, kwa hiyo serikali yenu ikikaa sawa mtatulipa, na riba iko. Kwa hiyo mkichelewa riba inakwenda mbele. Yatosha. Mangapi imeandika? 9. Imeandika mambo 9. Haya, ongeza la mwisho la 10. Taraddi al-awdaa fi kathiri min al-ahyan ila aswa mimma kanat, hali zinafisidika, zinarudi zinakuwa mbaya zaidi zaidi ya vile ilivyokuwa. Famathaluhu au famathaluhu kalladhi yualiju zukaman fayuhdithu judhama, hali inakuwa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na mfano wake ni mfano wa mtu anayetibu mafua, alafu ule utabibu wake wa mafua yanazusha maradhi ya ukoma. Watibu mafua alafu apata ukoma. Kwa hiyo ni jambo lisilofaa. Lakini wenye jambo hili wenyewe ukiwaambia halifai, wakwambia katika Uislamu lipo hili, wanakutolea habari na visa mbalimbali vya uongo. Na mmoja katika visa hivyo wanaelezea kisa kinachotajwa cha kusilimu Umar. Imepokewa kwamba eti Umar radhiallahu anhu siku aliposilimu aliuliza yuko wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa kwamba yuko katika Darul Arqam ibn Abi Arqam. Asema nikenda mpaka katika Darul Arqam na nikamkuta Hamza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko ndani. Nikagonga mlango, watu wakakusanyika, walikuwa wamekaa katika sehemu ile. Basi akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, kwani sisi hatuko katika haki? Yani baada ya kushahadia na vinginevyo, kwani sisi hatuko katika haki? Akamwambia bala. Je, tukiuawa, yani tuko katika haki, tukiwa tuko hai au tumekufa? Tunasema kwa nini mko kwenye haki? Na mkifa nyinyi mtakufa katika haki.
Sasa kama kwani tunajificha sasa? Mnajificha ficha huku ndani, tokeni. Kwa hiyo anasema Umar akawatoa watu ndani kwenye Darul Arqam bin Abi Arqam, wakapanga safu, ikawa upande wa kulia iko yeye, upande wa kushoto iko Hamza na watu wengine wako nyuma, wakaanza kuandamana kutoka Darul Arqam ibn Abi Arqam mpaka katika Baitullah al-Atiq kwenye Kaaba. Qul jaa al-haqq zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Wanakwenda, mfano tu, sio kama walisema maneno hayo, wakawa wanakwenda wanaongozana. Kwa hiyo ni asili ya kwamba maandamano yafaa. Haya ni maneno wanayosema baadhi ya hawa mashekhe wenye kuhalalisha bid'a hii, lakini haya ni matatizo ya watu kuitakidi kwanza, alafu atafuta dalili. Anaitakidi jambo, anajenga msimamo, alafu anatafuta dalili. Leta dalili, ataanza kutafuta kwenye Qur'ani, aya hii hapa, hii itakuwa inahusu tu hapa. Tafuta haya, ukiambiwa hii sio, sio, lakini ipo nyingine wewe nitakutafutia. Tafuta tafuta kwa unga unga. Hizi ni dalili za kuunga unga. Hamjawasikia wale watu wenyewe wenye maulidi yao, ukiwauliza watakwambia kul bifadlillahi, watakusomea aya, kwambia kisa hiyo haihusiani, masahaba walifahamu vipi? Kama hiyo haitoshi, Suratu Maryam kuna kisa cha mazazi, uzao. Mbona Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusoma wala masahaba zake? Haina shida, atakutajia nyingine, man sanna fil islami. Sasa dalili yenu kwanza ni ipi? Kwa sababu ukiulizwa wewe dalili ya swala utataja aya, utataja hadithi. Sasa tuambie dalili yenu nyinyi ni ipi? Mkibanwa hapa waruka huku, mkibanwa huku waruka kule. Lakini haya ni matatizo ya kuitakidi kwanza na kujenga msimamo. Huna dalili. Unapotakiwa dalili sasa ndio anza kupapasa, sasa utafuta popote pale. Ndio hawa watu wa maandamano hawana hoja katika kitabu wala katika sunna. Zaid. Na jambo hili ni jambo baya, halifai. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wajiepushe nayo. Miongoni mwa mambo, hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ni al-idrabat. Hili linafanana na jambo la mudhaharat, mambo ya migomo, Waislamu kugomea mambo. Watu wa Arusha wanapenda sana mambo haya, yaani wako wepesi kwenye kuitikia wito wa mambo haya. Tusikubali Waislamu. Kwa nini hamkubali? Mpaka hivi na hivi na hivi na hivi masharti. Lakini sisi tumeamrishwa tuwatii watawala katika jambo ambalo isipokuwa katika maasi, sio katika masharti yetu, isipokuwa katika maasi. Hakuna taa katika maasi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, la ta'ata li makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Hilo hakuna, haifai kumtii kiumbe katika kumwasi Allah jalla wa ala. Sio wewe umempa masharti yako unayotaka wewe, nataka ufanye hivi, la sivyo kadha wa kadha. Si nyinyi mligomea sensa? Si nyinyi mligomea sensa? Kwa nini? Kwa sababu kwamba lazima tujue sisi tuko wangapi. Sisi hatukubaliani na upotoshaji unaofanywa na wasiokuwa Waislamu na hata Waislamu wenyewe wakitaka kuitia kwenye unasara nchi hii kwamba Wakristo wengi. Sisi tunaitakidi Waislamu wengi. Wao wakisema Wakristo wengi, sisi tutasema Waislamu wengi. Tena sisi tuko wengi kweli, kwa ushahidi wa kuangalia tu hivi hivi, tuko wengi. Lakini hatuwezi kuishurutisha serikali kwamba lazima ifanye hivi, lazima. Hatuna mamlaka hayo. Ulazima wote tumeutoa wapi sisi? Hatuzisome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alafu mkajitia eti mafunga, kuna somo ya mgomo ya sensa, alafu mwakaitikafu, mwazitoa wapi hizi? Alafu wale mashehe watu wa ajabu kabisa, wallahi ni watu wa ajabu, si masala ya kucheka. Mtu anafanya istidlali akwambia, mkiwa na jambo lenu mkifunga bwana, dua ndio inakubaliwa hapa. Watu wanazusha saumu. Saumu ni ibada, saumu ni ibada. Watu hawaruhusi kuzusha katika ibada. Lakini watu wa Arusha, sio nyote, lakini baadhi yenu, wengi wenu vijana na wazee, mmefunga kwa ajili ya sensa. Tena wengine waitwa watu wa sunna. Wewe mtu wa sunna vipi? Hebu tupeni mfano mmoja tu wa mudhayaqa aliyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye akafanya mgomo.
Na baada ya kufanya mgomo alafu akafunga au akakaa itikafu kwa sababu hiyo. Siku hizi kumekuwa na bid'a hii, mara nyingi tutakaa itikafu mpaka viongozi wanaogopa, wametusomea itikafu. Itikafu ni kama ni kisomo fulani hivi, yaani watu wametoka kwenye Ahli Badri, sasa wamekuja kwenye itikafu. Tutamfanyia itikafu sisi mara moja tu, basi bwana yaishe. Sasa huu uzushi tutakwenda nao sisi mpaka lini? Ndio namkumbuka shekhe mmoja zamani, alikuwa amerekodiwa, ni mtu wa hamasa na nini. Nilikuwa nikimsikiliza, nilikuwa nikiswali kwenye msikiti huo. Sitautaja msikiti wala sitataja shekhe gani, nasema tu kwa sababu ni mfano. Siku moja msikitini pale siku ya Ijumaa, baada ya khutba, baada ya swala, akasimama. Huo mwenyewe akianza kusimama anasema innahu min Suleiman, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Akazungumza kisha waambia Waislamu, uwezo tunao, tusiogope makafiri, uwezo tunao. Kuna sura hiyo, sura ya 58 katika aya 53, ukiisoma hiyo usiku wa saa 8 mara 4444 unaweza kumtia mtu kichaa, ukamtia kiharusi, ukamtia hivi, ukamtia hivi. Na yenyewe laisa laha min duni llahi kashifa, laisa laha, watu watikia min duni llahi kashifa. Ni uwezo, si uwezo huo? Watu uwezo. Kumbe afundisha uganga msikitini kwamba ni uwezo pia unao, tusitishike sisi, tuzisome hizo, tunawakong'ota tu. Alafu kuna nyingine Burda. Kuna kisa katika maulidi, katika hivi Barzanji pana madihi pale kwa Burda ya Albusiri, imeanza min tadhakkuri jirani bidhi salamin mazajta dam'an jara min muqlatin bidami, ha sara tayf, wakaenda mpaka sara tayf man ahwa fa arraqani walhubbu ya'taridu alladhati bil alami, akaenda hivi na kwenda sasa mpaka mwisho wake. Asema hivi, hiyo Burda ukiisoma kwa muda wa siku 7 usiku wa saa 8, ukitaka mali, ukitaka cheo, ukitaka mwanamke utampata. Isome. Ni uwezo, si uwezo? Kwa hiyo tunakwenda kwa sampuli namna hii sasa, alafu Waislamu watikie uwezo. Hebu tubadilikeni, tutoke katika sura za jazba na hamasa, turudi katika mstari wa sawasawa. Tutakwenda namna hii mpaka lini? Hawa mashekhe watatuchezea hivi mpaka lini? Yote ni kwa sababu hatutaki kusoma. Sasa mashehe sasa, kwa hii dini hii ya mashehe, hawapa watu ushehe bure tu bwana. Someni, kila mmoja asome kwenye dini yake kwa kiasi ambacho hadanganywi. Sio lazima uwe shekhe, soma kwa kiasi ambacho hutadanganywa katika dini yako. Kwa hiyo katika vitu visivyofaa miongoni mwa hivyo ni migomo. Kuna wengine hugomea chakula, sasa mimi sili. Ukifa umekufa, umejiua, na madhara yote atakayokupata utabeba lawama lako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo jingine katika mambo ambayo hii jambo la idhrabati huwa linachanganywa pamoja na mudhaharati hukumu zake, na fatawa ziko nyingi sana za ahlul ilm. Jambo jingine katika mambo ambayo yanapewa sura ya jihadi ambayo sio katika jihadi ni at-tafjirat wal-ightiyalat wa qatlu al-abriya, ni milipuko inayofanywa na baadhi ya Waislamu mpaka makafiri wakaitumia kwamba hiyo ndio njia. Sasa wakitaka kuwadhalilisha Waislamu wanapanga njama, wanafanya wao, alafu wasingizia Waislamu. Lakini asili ya mambo haya katika zama hizi yatokana na baadhi ya Waislamu na baadhi ya vikundi vyenye mrengo wa takfiri kama vile Al-Qaida, kama kikundi cha Al-Qaida na wengineo. Wao hufanya mambo haya, mashambulizi ya milipuko, imma kwa kutega mabomu katika sehemu za watu, sehemu za makazi ya watu, au kwa kuvaa mabomu wao wakajipachika katikati ya watu, au kwa kuweka mabomu katika vipando kama vile katika magari, ndege, matreni na sehemu nyinginezo, kama walivyomuua Butu Kule Pakistan, kama matukio yanayotokea Iraq, tafjirati zinazotokea, utasikia wamekufa Wamarekani wawili na Wairaki 10. Hawajali wao, bomu la kujitoa muhanga, mara Afghanistan, mara wasikia wapi, mara Somalia, mara sijui Europe. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaitwa ni moja katika sura za jihadi na si katika jihadi. Baadhi ya wanawachuoni wanalizungumzia jambo hili, wale waliolijuzisha jambo hili, baadhi yao wanasema hili litakapokuwa kwenye safu ya vita, kweli watu wa Waislamu na jeshi lao na makafiri wanapigana, anaweza kutumwa mmoja katika Waislamu, tena kwa idhini ya yule kamanda wake Muislamu, ima kwa ajili ya kufungua ngome au kumkomboa Muislamu au vinginevyo. Baadhi ya wanawachuoni, na wengine wamepiga moja kwa moja. Ukimsoma Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika sharhi ya Riyadhu Salihin, sharhi ya hadithi ya Ghulam, Qissatul Ghulam, amesherehesha vizuri sana maneno haya. Sasa vitendo hivi vinakithiri na vinafanyika na athara yake inarudi kwa Waislamu. Mimi nasaha zangu, kama kuna Waislamu wana fikra hizo, basi waache, wasifanye namna hiyo, wasije wakadanganyika kwamba hiyo ni moja katika sampuli za jihad. Sheikh Ibn Uthaymeen katika maelezo yake kwamba afanyei hivyo akajiua atakwenda motoni, kwa sababu ameiua nafsi yake. Katika sura hizi zinazofanyika, kwa mfano hapa Tanzania iliwahi kutokea ukalipuliwa ubalozi wa Marekani, Kenya halikadhalika, Uganda, bali wengine mathalan kule Saudia iliwahi kutokea baadhi ya watu wakalipua katika al-Mujamma as-Sakani, majengo hizi apartment watu wamejenga, kunaishi watu raia wa kawaida, na pia vile vile jirani wanaishi Riyadh. Ilikuwa ni Riyadh, kuna Riyadh na kuna nyingine ya Khubar kule Saudia. Kuna raia wengine wa kigeni, Wajerumani, Wagabu, nini, wazungu wanakuja. Basi kwa sababu ya wale wazungu wanaokaa katika nyumba ile, mtu akaenda akatega bomu, akaingiza kwenye gari, gari ikaingia ikalipuka ile bomu, jengo zima ile apartment, watu wote walio mle ndani walikufa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa nani kasema habari hii? Alafu hao katika hao wasiokuwa Waislamu wameingia katika nchi za Kiislamu kwa mkataba, wamepewa visa, na kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu huyu anaitwa mustamanun, ni mtu aliyepewa amani na Waislamu. Kwa mfano, dola ya Kiislamu inaweza ikaishi na watu wasiokuwa Waislamu, ima akawa huyu aliyekuja ameingia kwa mkataba kwa kuwa ni daktari au injinia au ni mwalimu au jambo lolote. Pengine kuna Muislamu anafanya biashara, kwa amekuja katika mji wa Waislamu kwa dhima ya Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man qatala muahadan lam yajid riha aljanna, atakayemuua kafiri anaingia katika nchi ya Waislamu kwa mkataba, huyu Muislamu huyu hata nusa harufu ya pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitofautisha baina ya kafir harbi ambaye ghairu muahad na yule muahad. Maadamu sisi tumekubali aingie katika nchi yetu, serikali yetu ikamruhusu ingia kwa visa, huruhusiwi kumuua. Sasa nani alikupa ruhusa hii wewe? Kwa watu haya wanayafanya. Siku moja watu wako Makka, wako Madina, aliingia kafiri fulani Madina kwa dhamana ya Ummu Hani bintu Abi Talib. Ummu Hani ni dada yake Ali bin Abi Talib, nadhani kuwa ni mumewe yule, sikumbuki bidhabt, lakini kuna mtu alikuwa ametoka Makka kafir, yeye ampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini amefanya mawasiliano. Ummu Hani amempa dhamana kwamba wewe utaingia chini ya himaya yangu mimi. Ali bin Abi Talib akasema mimi nitamuua yule, si fulani yule, nitamuua yule.
Ummu Hani amwambia, yule ameingia kwa dhamana yangu mimi, kwa nini umuue? Anasema hata kama kaingia kwa dhamana yako nitamuua. Ummu Hani akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, Ali anadai kwamba atamuua mtu fulani ambaye ameingia kwa dhima yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali bin Abi Talib na anamwambia Ummu Hani, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, qad ajarna man ajarti ya Umma Hani, sisi tumempa amani yule uliyempa amani wewe aingie kwa amani katika nchi, ewe Ummu Hani, Ali hawezi kumuua. Yule bwana akaruhusiwa kuingia na akaishi pale Madina kwa muda. Abu Lu'lu al-Majusi aliyemuua Umar radhiyallahu anhu alikuwa ni mmajusi kafiri. Abdurrahman bin Auf alimuingiza Madina kwa sababu ilikuwa ni mtu haddad, ni mfua vyuma. Kwa hiyo alimuingiza kwa dhamana yake na akawa anaishi pale Madina, kafir. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala asema, wa in ahadun min almushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'mana, yeyote katika washirikina akikuomba nusra ya kuingia kwako, mpe nusra hiyo ili apate kuyasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Akimaliza mkataba wake na shughuli yake, mfikishe mahali pake pa amani, hakikisha anaondoka salama katika himaya yako, anakwenda zake. Huo ndio utaratibu wa Kiislamu. Sasa watu kufanya matukio kama hayo kwamba huyu Yahudi kaingia huku, huwa yule kadha, huwa huyu Marekani, huwa sio ushujaa kwamba wewe ni shujaa sana na wapenda sana dini. Wewe hujui dini, unakwenda kinyume na dini. Na tunazungumza haya si kwa sababu tuwapenda wao sana, kwamba tuwapenda makafiri, la, tunazungumza haya kwa sababu ndiyo dini yetu inavyotufunza. Hatuna khiana sisi. Ikiwa yeye ameingia kwa amani na kwa mkataba wa amani, hairuhusiwi kumuua, na ukimuua hutaunusa harufu ya pepo, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini tufanya namna hiyo? Kwa hiyo matukio kama haya watu wengine huyashabikia, wakaona ni ushujaa wa hali ya juu, kwamba msikia kitu hicho kimeunguruma ndani ya yeye, washabikia. Washabikia nini? Wewe hujui mambo na hatima yake itakavyokwenda, hujui hasara gani itakayopatikana. Na huu ni uchonganishi, ndio tahrish. Majengo mawili Septemba 11 ile, majengo mawili WTC yaliyolipuliwa kule New York, yakanasibishwa kwamba waliofanya vile ni Waislamu, na baadhi ya vikundi vya Kiislamu vikakiri kwamba ni sisi twahusika, lakini wenyewe wanasema kiutafiti, baadhi yao wanasema hata Waislamu hawahusiki, lakini kuna baadhi ya makundi wanasema twahusika, wengine wanasema hatuhusiki, lakini tunasema hiyo kiboko hiyo twaunga mkono hiyo, wakaunga mkono hiyo. Kwa majengo mawili wakavunja nchi mbili, kwa zivuruga vuruga kabisa, Afghanistan na Iraq. Majengo mawili. Kwa nini? Kwa sababu ya uchochezi. Makafiri au sheitani alivyo, Ibilisi alivyo sheitani katika kawaida zake yeye tangu enzi hizo za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huwa anachonganisha baina ya Waislamu ambao anawaona kwa wakati fulani ni madhaifu na makafiri wenye nguvu, ili Waislamu waangamizwe. Ndio tabia ya Ibilisi. Na haya yana mfano, na mfano wenyewe ameutaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika Al-Musnad, katika kisa cha Ubay ibn Ka'b, katika kisa cha Ka'b ibn Malik, si Ubay ibn Ka'b, Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik alikuwa ni mmoja katika nuqaba al-Ansar, ni mmoja katika watu ambao walihudhuria katika bai'a inda al-Aqaba, wakati watu wa Madina wanafunga mkataba na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atahamia Madina. Hivyo watu wa Madina wanaingia mkataba ya kwamba watamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yoyote atakayekuja Kwa ajili ya kutaka kumdhuru au kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao watamlinda kama wanavyozilinda nafsi zao na wake zao na watoto wao na zaidi ya hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanapanga mikakati ya kuhamia Madina na kuianzisha daula ya Kiislamu Madina. Sasa Ibilisi akaona hii ni fursa ya Uislamu kutanuka zaidi, kwa hiyo Uislamu utakuwa hapa, na vile vile akaona hii ni fursa ya kuchonganisha baina ya makafiri washirikina wa Makka na Waislamu madhaifu. Wakati huo washirikina wa Makka wana nguvu. Akapiga ukelele, ya ahla aljabajib hadha mudhammamu wassubatu ma'ahu yuriduna an yaghiru alaykum. Kelele mkubwa usiku pale Mina, katika ile Aqaba panapopigwa mawe pale, Ibilisi akapiga ukelele na wapigia watu wa Makka juu ya mlima, enyi watu wa Makka nyinyi, huyu Mudhammam, anamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na jina lake, anaitwa Muhammad. Sasa kinyume cha Muhammad ni Mudhammam. Muhammad ni mwenye kuhimidiwa. Sasa anasema Mudhammam, mwenye kusemwa vibaya, mwenye tabia mbaya, kwa chuki. Hadha Mudhammam, kama watu wa Makka wanavyomuita. Wasubana, wale waasi waliwacha dini za baba zao, wale pamoja naye, wanataka kukushambulieni, amkeni. Watu wa Makka wakamshana kwenye nyumba zao, ukelele ulifika kila nyumba, watu wakatoka. Vipi? Wakapanda mafarasi yao na silaha zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia, angalia laini Ibilisi huyu achonganisha, ondokeni sasa hivi, nendeni mkalale, majlisi imekufa. Ah, Rasulullah, kwa nini tupigane nao? La, sijaamrishwa kufanya hivyo, nendeni mkalale. Wakatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kila mmoja akaingia katika hema lake wakalala. Makafiri wamekuja kwa vishindo, kwa sababu wajua, siwaona hawa madhaifu, kama ni kweli tunawasambaratisha mara moja tuwamaliza. Uchonganishi. Wafika pale hawakuti mtu, wazunguka zunguka, na watu wamelala wakoroma kwenye mahema yao, wakarudi zao wakatahayari. Sasa kuna watu wanatekenywa na Ibilisi, kuna watu wanachochewa na Ibilisi. Wakishaona hali ya Waislamu, Waislamu wanakuwa katika mwamko, dawa inakwenda mbele, watu walikuwa wamelala sasa wameamka, watu hujifunza Uislamu, hutia uchochezi katika hali ya udhaifu, ili makafiri wawapige Waislamu na wazuie khairati za Uislamu. Kuna watu wana tabia hiyo, ni Ibilisi ndiye anawasukuma katika hilo kwa jina la dini. Kwa hiyo utakuta ile kheri ilikuwa inayokwenda inakwenda mbele, dawa inakwenda mbele, mambo yanarudi nyuma tena miaka 100 nyuma, kwa sababu ya uchonganishi unaofanywa na baadhi ya watu kwa haraka zao. Tusikubali bwana, tusubiri nini mpaka lini? Uchonganishi. Sasa usiwe mchonganishi, iangalie hali ya Waislamu, angalia hali ya makafiri. Na hapa hapa naingia kwenye matukio. Jana nilisema kwamba maudhui yetu sisi leo itakuwa ya matukio. Jana tulisoma kwenye vitabu, tukasema leo tutasoma kwenye matukio ili tuiangalie jihadi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamepewa sura ya jihadi na si katika jihadi, kwa sababu mafuhumu ya jihadi si kwa maana kwamba kumuua kafiri tu ni jihadi, la, sio hivyo. Kwa tujiepushe na warta hizi, tusije tukaingia hapa, si kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha makafiri au ya kuwapenda sana au ya kadha wa kadha, la, kwa sababu ya utaratibu wa dini. Tufuateni utaratibu wa dini yetu. Sisi da'wa yetu inalingania katika haya, na haya tuliyosimamia tuna dalili nayo na hoja. Na sisi tunaona watu wengi hufanya mambo haya bila hoja, ni jazba na hamasa ndizo zinazosukuma katika hilo, na si sawa, si sawa. Nasalu Allah al-afia wassalama, nasalu Allah yahfadhana min baini aidina wa min khalfina wa an aymanina wa shamailina. Tunaomba Allah atuhifadhi na hifadhi dini yetu na kitabu chetu na sunna za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Tuhifadhi na shari za makafiri na shari za Waislamu wasiotakia mema Uislamu wao, au na shari za wajinga na wale wapumbavu katika sisi. Allah tukinge na shari zao. Miongoni mwa matukio ambayo mimi nayasema sana kama mfano ambayo yalipewa sura za jihadi, nitataja nchi, nitataja matukio kama ya nchi Nitaja mbili, alafu nyingine ziwe ni mfano wa nchi hizo, ili kutoa fursa zaidi ya watu kuuliza maswali na mengineyo. Lakini nchi moja katika hizo nitakayoitaja ni Algeria, Jazair. Aljazair yani Algeria, tuna mfano wa kuiga mzuri sana. Tuna mfano mzuri sana wa kuiga sisi Waislamu, kwa sababu la yuldaghu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, la yuldaghu almu'minu fil juhri marratayn, haiwezekani mu'min mwenye maarifa ya sawasawa akaumwa na nge au na mdudu kwenye shimo mara mbili. Ametia mkono kwenye shimo, anataka kutoa kitu, asikia nding, miba imempiga. Nini? Afu atia tena. Muislamu ya akili haiko hivyo. Jaribu tena, nini nione. Muislamu hasifiki kwa tabia hiyo. Na ndio maana Umar radhiallahu anhu anasema lastu bighibbin wala alghibbu yakhdauni, mimi si mpumbavu na wala mpumbavu hawezi kuniadaa mimi. Sitaki kuwa namna hiyo. Sasa mtu as-saidu man itta'adha bighairihi, mtu mwema, mtu mwenye ishara za kwamba huyu ni mtu mzuri, ni mtu aliyefanikiwa, ni yule ambaye anapata mauidha kwa sababu ya shida na matatizo yaliyompata mtu mwingine. Kuna mwenzangu ameendekeza sana umalaya na uzinifu, amepata ukimwi. Mimi nikifanya hivi nitapata matatizo kama haya, basi. Huyu ni as-Said. Usubiri wewe upigiwe mfano. Alikuwa mtu mzuri mashallah, lakini sasa angalia kajiingiza kwenye balaa, amekuwa vile. As-Saidu man itta'adha bighairihi, mtu mwema ni yule ambaye hupata fundisho akapata mauidha kwa sababu ya mtu mwingine. Wafanya biashara zako vizuri, kiduka chako mwenyewe wapata riziki, lakini wamuona mtu mwingine yule afanya biashara zake anaendelea vizuri, mara kaingia kwenye mikopo ya riba, anakwenda mbio sasa, anatumia benki, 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 mara kafilisika. Na wewe utakaingia huko huko, wewe ni mtu mpumbavu, hauko sawa sawa. Waona mwenzako kapata na jambo fulani, na wewe wafanya hilo hilo ili likupate, ujitumainisha nini bwana? Kwa hiyo sisi katika huu ulimwengu pia tumewekewa mauidha. Tumewaona ndugu zetu katika vita vya Uhud, Waislamu wenzetu, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiipigania dini ya Allah tabaraka wa taala ndani ya mji mtakatifu wa Madina. Wamekosea kosa moja tu, Allah akawaadhibu. Nyinyi msiondoke hapo, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa. Sawa ya Rasulullah. Mapambano yameanza, watu wanapigana, makafiri wazidiwa sasa, wanaanza kukimbia, wanakimbia na huku wanatupa mizigo yao ili wapate wepesi wa kukimbia. Wanaambizana waliokaa pale juu, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaweka kwa hikma kubwa kwamba msiondoke hapo. Sasa tusubiri nini hapo? Vita imeisha, angalia watu wachukua ngawira kule. Lakini tusubirini, Mtume ametuambia sallallahu alaihi wasallam tusiondoke, sawaun tasarna au huzimna, nusirna am huzimna, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, tusiondoke hapa. Hapana, hakukusudia hivyo, yeye alikusudia kama tutashinda. Wakateremka, kundi la watu likateremka, wakawaacha watu kidogo pale juu. Wale makafiri wakiongozwa na Khalid ibn al-Walid, kikundi cha makafiri kiliongozwa na Khalid ibn al-Walid, wakati huu hajasilimu, akakata kikundi cha jeshi la washirikina, wakazunguka mlima, wakatokea kwa upande wa pili. Wafika pale juu kwenye mlima Jabalu al-Ainain ambayo inaitwa Jabalu Rumat, wakuta watu wachache, wakawaswaga kwanza wale, alafu wakaanza kuwafukuzia wale Waislamu ambao wanawafukuza makafiri wenzao. Makafiri wanaofukuzwa wakasimama, Waislamu wakawekwa katikati.
Hawa wamesimama na hawa huko wanakuja wanashambulia na jeshi la Khalid bin Walid. Pakavurugika pale, nidhamu ya jeshi ikapotea. Pakatangazwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Wengine wakasema tusubiri nini sasa kama ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa turudi Madina? Akamwambia la, tupigane. Ndio pakatokea pale kiminyano cha kupigana hali ya juu. Maswahaba 70 wakaanguka chini wakauawa, akiwemo Hamza, Mus'ab bin Umair, mwalimu wa kwanza aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina kufundisha Qur'an, Mus'ab bin Umair al-Abdari. Na mzee wa watu, mzee mmoja akiitwa Amr ibn al-Jamuh, alikuwa ana mguu mbovu, a'raj, mtu mzima. Watoto wake walimzuia, usiende kupigana baba, wewe ni mtu mzima, alafu wewe ni a'raj, mguu wako huko sawa sawa, kilema wewe. Na Allah ametoa udhuru, laysa ala al-a'ma harajun wala ala a'raj wala ala al-a'raj harajun wala ala al-maridhi harajun. Hapana vibaya kutokwenda vitani kwa mtu kipofu, kwa mtu kilema, kwa mtu maridhi. Wakamkataza, baba baki wewe. Mzee akaenda kwa Mtume kualia, analia nini mzee Amr? Sema watoto, mimi nataka kwenda kupigana jihadi fi sabilillah, wananizuia. Ya Rasulullah, walionaje mimi nikienda kupigana na kiguu changu hiki nitaingia nacho peponi mimi? Mtume sema naam, basi mwacheni baba yenu aende. Akauawa pia mzee wa watu pale, Amr bin Jamuh. Baba yake Jabir bin Abdullah bin Abdullah bin Haram al-Ansari, wakina Abu Salama, kina Abdullah bin Jahsh, wote waliuawa pale, kibar katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-muhajirin wal ansar. Kwa kosa hili moja Allah anasema min ba'di ma asaitum, min ba'di ma arakum wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, mliasi baada ya kuwa Allah amewaonyesha kile mnachokipenda. Kwa hiyo kosa moja, na sisi tujifunze sasa kwa makosa mangapi tuliyokuwa nayo, mukhalafa mingapi tuko nayo sisi. Sasa takiwa sisi tujifunze kwa matukio, na miongoni mwa matukio yaliyotokea ya mafunzo kwetu sisi ni Algeria. Hapa pana mafunzo kwa watu wa sehemu mbili. Kuna wale wanaosema hakuna ufumbuzi ila siasa, tutaingia Ikulu kupitia masanduku ya siasa, tutakwenda kubadilisha huko huko. Na kwa wale wanaosema hakuna ufumbuzi ila kwa jihadi, bila ya kuangalia jihadi hii wanapigana na nani, na Waislamu wenzao au wanapigana katika hali gani, makafiri wakoje, wao hawakuangalia hilo. Sasa Algeria mwanzoni mwa miaka ya 90 na mwishoni mwa miaka ya 80 paliingia vuguvugu la mapinduzi. Watu walitaka kuing'oa serikali ya kijamaa ya Abdulaziz Bouteflika. Zikaanza kampeni zile za kichini chini za maneno na hutuba naria katika mimbar, hutuba za moto zile, wakihutubu baadhi ya wanaharakati kina Abbas Madani na kina Ali Balhaji na wengineo, wakihutubu wakiwashajiisha watu kwamba serikali lazima ing'oke. Mmoja katika hao akafungwa, sikumbuki ilikuwa ni nani, nimemsahau sasa hivi, lakini alifungwa jela. Almuhimu, lakini ikaja demokrasi, vyama vingi, multi party, watu wakapokea multi party na Waislamu wakaanzisha chama chao cha siasa FIS, wakafanya kampeni ya kufa mtu kama wanavyosema wenyewe, kampeni kweli kweli, kwa jina la nini? Kwa jina la dini. Kwa asilimia kubwa sana Waislamu wa Algeria waliwaitikia wale, kwa sababu ni watu wenye ushawishi wa kusema. Lakini kuna kundi lilijitenga tayari, wakawa wanawakufurisha wote, serikali ya Bouteflika na hawa FIS, kwamba hawa Bouteflika huyu ni kafiri kwa sababu ameleta ujamaa, na hawa nao wameingia kwenye demokrasi, nao ni makafiri. Wao wakajitenga kwenye milima, wakajificha huko, wakawa wanafanya tadribati, mazoezi na silaha. Wamemuua askari, wachukua silaha, silaha hii achukua tano, tano zachukua 10, hivyo hivyo. Wakawa wanapora silaha, wanakwenda msituni, na black market ziko za kuuza silaha, wananunua silaha, wanakimbia zao msituni, wanajiandaa tadribati zile. Serikali ikawa inapambana kisiasa baina yao na FIS, serikali ya Abdulaziz Bouteflika. Kipindi cha uchaguzi kikaribia, lakini kabla ya hapo Hawa mabwana wawili waliwahi kusafiri kwenda Jordan, walikuwa wanakwenda Afghanistan au wanarudi, walipita kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Ni habari hii nishazungumza zaidi ya mara moja, lakini nairudia leo kama mfano. Sheikh Al-Albani wakamsimulia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kwamba sisi kule Algeria alhamdulillah tunataka kusimamisha dola ya Kiislamu, serikali ya Kiislamu, tuna watu wengi, wafuasi wengi, tutaingoa serikali ya kikomunisti ya kijamaa ya Abdulaziz Bouteflika si muda mrefu, kwa sababu shabu imetukubali sisi. Kwa hiyo khilafa au daula ya Kiislamu itasimama huko. Sheikh anawasikiliza tu, Marijua atawaambia barakallahu fikum, endeleeni na juhudi. Walijua wataambiwa hivyo, wakasifu uliosifu. Sheikh yeye akawauliza swali dogo tu, akitaka kujua namna gani wao wamewaandaa hawa watu kwa ajili ya hiyo serikali ya Kiislamu. Maana watu huandaliwa bwana, watu huandaliwa, kwa sababu tuna mfano mwingine wa nchi ambazo au harakati ambazo hazikuangalia kuwaandaa watu, nitaitaja pia. Sasa hawa wakaulizwa swali, hivi hawa watu mlionao nyinyi, hicho kikundi mlicho nacho nyinyi ambacho kinawasapoti nyinyi, ambao mnataka kuwasimamishia daula ya Kiislamu, wanafahamu kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa, wanaitakidi hivyo? Swali likawa gumu sasa jawabu lake. Wajua shekhe, baadhi yao hivi, baadhi kama sitaki jawabu la kisiasa, nataka unijibu uhakika. Akajibu bisalbi, akasema hapana, sio wote wenye kufahamu hivyo, wenye kuitakidi hivyo. Shekhe alitoa nasaha moja tu, akawaambia hivi, nendeni mkasafishe safu hiyo, safu hiyo haiwafai. Kabla ya kuingia kwenye madaraka mkawaelimishe hawa watu. Wakaondoka pale kana kwamba wanasema sisi tuingie tuchukua nje sasa hivi hapo tuambie mambo ya akida, tukawafundishe watu akida. Mambo gani haya? Watupotezea muda. Kwa hiyo hawakutaka kusikia, wakaliona jambo hilo ni refu la muda mrefu. Watu kitu tukipata sasa hivi wataambia mambo ya itikadi, mambo ya kufundisha watu akida, watu wajue kadha, kwani wana nini wakiwa hivyo walivyo? Tutawarekebisha tukiwa na serikali. Ndio maana yake. Wakaingia kwenye uchaguzi, fisi wakashinda, fisi wakashinda kwa kishindo, walishinda kwa kishindo, ushindi. Wakafanya kampeni ya kufa mtu kama wanavyosema wenyewe, kampeni kweli kweli, kwa jina la nini? Kwa jina la dini. Kwa asilimia kubwa sana Waislamu wa Algeria waliwaitikia wale, kwa sababu ni watu wenye ushawishi wa kusema. Lakini kuna kundi lilijitenga tayari, wakawa wanawakufurisha wote, serikali ya Bouteflika na hawa fisi, kwamba hawa Bouteflika huyu ni kafiri kwa sababu ameleta ujamaa, na hawa nao wameingia kwenye demokrasi, nao ni makafiri. Wao wakajitenga kwenye milima, wakajificha huko, wakawa wanafanya tadribati, mazoezi na silaha. Wamemuua askari, wachukua silaha, silaha hii achukua tano, tano zachukua 10, hivyo hivyo. Wakawa wanapora silaha wanakwenda msituni, na black market ziko za kuuza silaha, wananunua silaha wanakimbia za msituni, wanajiandaa tadribati zile. Serikali ikawa inapambana kisiasa baina yao na fisi, serikali ya Abdulaziz Bouteflika. Kipindi cha uchaguzi kikaribia, lakini kabla ya hapo hawa mabwana wawili waliwahi kusafiri kwenda Jordan, walikuwa wanakwenda Afghanistan au wanarudi, walipita kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Ni habari hii nishazungumza zaidi ya mara moja, lakini nairudia leo kama mfano. Sheikh Al-Albani wakamsimulia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kwamba sisi kule Algeria alhamdulillah tunataka kusimamisha dola ya Kiislamu, serikali ya Kiislamu, tuna watu wengi, wafuasi wengi, tutaingoa serikali ya kikomunisti ya kijamaa ya Abdulaziz Bouteflika si muda mrefu, kwa sababu shabu imetukubali sisi. Kwa hiyo khilafa au daula ya Kiislamu itasimama huko. Sheikh anawasikiliza tu, Marijua atawaambia barakallahu fikum, endeleeni na juhudi. Walijua wataambiwa hivyo, wakasifu uliosifu. Sheikh yeye akawauliza swali dogo tu, akitaka kujua namna gani wao wamewaandaa hawa watu kwa ajili ya hiyo serikali ya Kiislamu. Maana watu huandaliwa bwana, watu huandaliwa, kwa sababu tuna mfano mwingine wa nchi ambazo au harakati ambazo hazikuangalia kuwaandaa watu, nitaitaja pia. Sasa hawa wakaulizwa swali, hivi hawa watu mlionao nyinyi, hicho kikundi mlichonacho nyinyi ambacho kinawasapoti nyinyi, ambapo nataka kuwasimamishia daula ya Kiislamu, wanafahamu kwamba Arrahmanu ala al-arshi istawa, wanaitakidi hivyo? Swali likawa gumu sasa jawabu lake. Wajua shekhe, baadhi yao hivi, baadhi kama sitaki jawabu la kisiasa, nataka unijibu uhakika. Akajibu bisalbi, akasema hapana, sio wote wenye kufahamu hivyo, wenye kuitakidi hivyo. Shekhe alitoa nasaha moja tu, akawaambia hivi, nendeni mkasafishe safu hiyo, safu hiyo haiwafai. Kabla ya kuingia kwenye madaraka mkawaelimishe hawa watu. Wakaondoka pale kana kwamba wanasema sisi tuingie tuchukua nje sasa hivi hapo tuambie mambo ya akida, tukawafundishe watu akida. Mambo gani haya? Watupotezea muda. Kwa hiyo hawakutaka kusikia, wakaliona jambo hilo ni refu la muda mrefu. Watu kitu tukipata sasa hivi wataambia mambo ya itikadi, mambo ya kufundisha watu akida, watu wajue kadha. Kwani wana nini wakiwa hivyo walivyo? Tutawarekebisha tukiwa na serikali. Ndio maana yake. Wakaingia kwenye uchaguzi, fisi wakashinda. Fisi wakashinda kwa kishindo. Walishinda kwa kishindo, ushindi mkubwa. Sheikh Al-Albani akapewa taarifa kwamba bwana, wale mabwana wameshinda kwa kishindo kabisa. Akasema faqaqi'u sayf, maneno kidogo, akasema hilo ni wingu la kiangazi, hilo ni wingu la kiangazi, kwamba kumefunga wingu kwenye kiangazi, lakini mara moja litatanzuka zake. Sasa kwa taratibu zilivyofahamu kwamba hali ilivyokuwa, matokeo yalipotangazwa, hawakutangazwa fisi kwamba watachukua nchi za kimagharibi, na wengine wakasema msiwape hao, hao ni watu wenye msimamo mkali, hao ni siasa kali, hao mkiwapa nchi, nchi itaharibika hiyo. Kwa hiyo ng'ang'aneni hapo hapo kina Bouteflika. Basi wakang'ang'ana pale, wakaambia Ikulu hamuingii, labda tushirikiane kwenye hili. Wanawanyima sasa kwa dhulma tu, hiyo demokrasia yao wala hawaiwezi, wakawanyima. Sasa wale wakajipanga, wakasema sisi kwanza tuko wengi, kwa hiyo nchi haitakalika wala haitawaliki mpaka tupewe. Kwa hiyo jihad ikatangazwa. Sheikh Abdul Malik Ramadhan ni Mwalgeria, anaishi Madina, namfahamu kwa kumuona hivi na kwa kukaa naye na kumtembelea nyumbani kwake. Anaishi Madina. Yeye ameandika vitabu viwili kuhusu kadhia hizi, Madariku Nadhari na ile Fatawa Ulamai al-Akabir fima uhdira min dimai al-Jazair, katika vitabu viwili kuhusu kadhia hii. Sasa katika yale ambayo nimemsikia mimi, asema bwana jamaa wakaadhini misikitini, wakaamua sasa siku moja wapange ipigwe adhana, Waislamu wote watoke barabarani, mwenye panga, mwenye shoka, mwenye jembe, mwenye sururu, mwenye yote, kama vile unakwenda kutifua kifusi, silaha, mwenye mkuki, watu watoke barabarani, tuchukue nchi yetu kwa nguvu. Adhana inapigwa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Saa 3 asubuhi adhana ya nini? Watu wanatoka. Kwa hiyo mapambano yakaanza baina yao na serikali, kwa maana wanapambana na jeshi, People's Power. Sio mapambano yakaingia, watu wakaanza kupambana. Si wale wanaume wa jia nao wakateremka kule, wale wa jamaatul jihadi sasa wanaona kwamba wote hawa makafiri, kwa hiyo na wao wakateremka kuja kuchinja wote. Sheikh Abdul Malik Ramadhani anasema kuna siku nafika wakati sasa watembea waulizwe, maanake waulizwe sasa, wewe nani? Yaani useme wewe ni kundi gani? Kwa maana wakiwa wale wenzako watakuacha. Sasa ukisema sisi, wale ni askari wanakuua. Ukisema mimi mtu wa serikali, ikiwa hawa ni fisi watakuua. Kwa hiyo ikawa ni fitna ya ajabu.
Matangazo yaliyotangazwa na vyombo vya habari vya nje na vya ndani wanasema takriban watu 40,000 ndio walikufa, lakini watu zaidi ya hapo. Sasa naulizeni, hivi watu 40,000 ni watu kidogo? Ni watu kidogo tu, Waislamu tena wa Algeria. Kwa hiyo jihadi ikapiganwa kama wanavyoita wenyewe jihadi, serikali watetea madaraka yao jihadi, Waislamu hawa fisi watetea kiti chao walichoshinda jihadi. Wale jamaatul musallaha jia wameteremka milimani, wamekuja na wao wataka ili hukumu illa lillah, wanawaua watu wa serikali wa jamaa wale kina Abdulaziz Bouteflika, na wanawaua hawa watu wa demokrasi wao kwenye jihadi. Haoni kizaazaa sasa hicho, hatoka mtu hapo. Na hali ya dawa Algeria ilikuwa katika nchi ambazo zinaleta matumaini makubwa katika dawa, kwa sababu durus masha Allah, mustafidun wamekaa wanawasomesha watu ilmu, watu wanasoma mutuni, wanahifadhi Qur'ani, wanafanywa hivi. Kulikuwa hakuna hijabu katika kipindi cha ujamaa. Sasa hijabu hupiti mahali isipokuwa hijabu zimejaa kwa wanawake. Yaani yataka kufanana kama na hali ya umu wetu. Sema sisi tuko nyuma kidogo. Maana kipindi hicho cha ujamaa katika nchi yetu hii huoni hijabu wewe, hakuna hijabu ya kisheria. Lakini dawa zimekuja sasa, masha Allah, ukitembea katika miji watu huvaa hijabu za kisheria kila mahali. Kwa hiyo hawa jamaa wakaja wakatibua katikati zile harakati zikafikia. Kitu kibaya zaidi sasa, wapiganaji wale wamepigana wakiitakidi wako kwenye jihadi fi sabilillah, lakini sasa ilipotokea sasa vita imekuwa kali, njaa imekuwa kubwa, kwa sababu hakuna sehemu yoyote kazi ile, ofisi inayofunguliwa, hakuna kiwanda kinachofanya kazi, hakuna chochote, ni vita tu, hakuna amani, njaa, shida, hamna amani. Nchi za magharibi zafungua milango sasa, haya, anayetaka ukimbizi sisi tutapokea wakimbizi wa vita Spain, Faransa, Ubelgiji, si wapi wapi, wamefungua milango, anayetaka aingie. Wewe ukisikia safari ya Ulaya wewe wakatupa silaha zao, kila mmoja akashika njia akaingia zake Ulaya, tupa silaha. Sasa jinsi mapigana jihadi uko Ulaya ndio kwenye ukafiri, mwafuata nini? Ni imani, itikadi ilikuwa bado. Kama kweli walikuwa kwenye jihadi fi sabilillah na imani zao ziko kweli katika hilo, wakimbilia Ulaya watafuta nini? Wa Algeria wakajaa tele huko Ulaya huko. Kama wakati wa swala ya magharibi umekaribia, ni vyema tukaishia tukasimama hapa ili tuendelee na mifano mingine kama miwili tu hivi, alafu tuwe tumemaliza, nitoe nafasi ya maswali. Yaani kuna vitu vya kujiuliza sasa na hali tulizokuwa nazo sisi na wakati tuliokuwa nao sisi, kwa hii mifano ambayo tumeitoa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.